Kuhusu uchaguzi Zambia, Lungu alia rafu mpinzani wake akiongoza matokeo ya awali. Mgombea wa urais wa chama cha upinzani nchini Zambia, Hakainde Hichilema, ameongoza katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 12 Agosti 2021 dhidi ya Edgar Lungu anayekitetea kiti hicho kwa muhula wa pili. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa mapema leo Jumamosi tarehe 14 Agosti 2021 na Tume ya Uchaguzi Zambia ECZ, Hakainde aliyegombea kupitia chama cha UPND anaongoza kwa kura zaidi ya 60,000 dhidi ya Lungu, ambapo amepata kura 171,604, huku mpinzani wake wa karibu Lungu wa chama tawala cha Patriotic Front akipata kura 110,178. Kura hizo ni matokeo ya majimbo 15 kati ya 156 ya taifa hilo lililoko kusini mwa Afrika. Wakati zoezi la kuhesabu kura likiendelea, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Hakainde alitoa wito kwa watu wanaohesabu kura kutenda haki wakati zoezi hilo linafanyika. Na mnukuu hapa kila ambacho alikiandika katika Twitter. Anasema, jua linapochomoza kwa ajili ya siku ya hatima ya Zambia, ujumbe wetu kwa wale wanaohusika na kuhesabu kura ni rahisi: haki. Haki pekee ndiyo mnayotakiwa kuifuata ili mpate kuishi na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu wenu amewapa, ameandika Hakainde katika ukurasa wake wa Twitter. Wakati Hakainde akitoa wito huo, Lungu kupitia ukurasa wake wa Twitter alilalamika akidai kwamba mchakato wa uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Rais huyo wa Zambia anayemaliza muda wake alitoa shutuma hizo baada ya mauaji ya mwenyekiti wa chama chake katika mkoa wa Kaskazini Magharibi, Jackson Kungo. Lungu amedai wapinzani wake wameufanya uchaguzi huo kuwa vita kufuatia mauaji ya Kungo. Hii ni mara ya pili kwa miamba hao wa siasa nchini Zambia kuchuana katika kinyang'anyiro cha urais. Kwa mara ya kwanza walichuana kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika 2016, ambapo Lungu alitangazwa mshindi wa kiti hicho baada ya kupata ushindi mwembamba dhidi ya Hakainde. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, tutaendelea kukupa updates zote zinazoendelea kuhusiana na uchaguzi huo nchini Zambia. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.